Ili kukaza kamba kwa shughuli za kulinda wanyamapori. Bi Kenyatta amesema haya katika hafla ya kuhamasisha ulimwengu kufunga kirasmi masomo yote ya uuzaji pembe za ndovu.
Mama wa Taifa Margaret Kenyatta hivi leo aliongoza hafla ya kuhamasisha ulinzi wa wanyamapori hasa ndovu katika mbuga ya wanyama ya Nairobi, katika eneo ambapo pombe za ndovu zilichomwa. Aidha, hafla hiyo inanuia kuendeleza kampeni ya kuhamasisha nchi nyingine kuungana katika kuorodhesha ndovu kama wanyama walio hatarini. Mama Margaret Kenyatta anayeongoza kampeni ya Hands Off Our Elephants amesema kuwa dhana kuwa soko ya mapembe ya mandovu yafunguliwe imezidisha uwindaji haramu wa ndovu nchini.
Today, we are lobbying and petitioning for the closure of all ivory markets and boldly advocating for the placement of all elephants onto Appendix 1 of CITES.
Katika juhudi za kuhamasisha athari ya kuwinda wanyamapori, Kenya imechoma pembe za ndovu na vifaru mara nne kuanzia mwaka wa 1989 ambapo tani 12,000 zilichomwa. Kisha mwaka wa 1991 Rais Moi aliongoza taifa kuchoma pembe zingine za ndovu. Mwaka wa 2011 Rais Mwai Kibaki aliongoza kuchoma tani 4 za pembe, naye Rais Uhuru Kenyatta aliongoza kuchomwa kwa tani 105 za pembe mwaka wa 2016. Mama wa Taifa Margaret Kenyatta alitangaza kuwa tayari mwaka huu tani 22 za pembe za ndovu zilishikwa huko Singapore, na ni ishara kuwa juhudi za kulinda wanyamapori bado hazijafua dafu.
Let us consider the disastrous effect of reopening the ivory trade. What this will do to destroy the gains we have made, the investments and resources we have invested, and the lives and the many lives lost by our wardens, our heroes, who have put their lives on the line to stop the killing of our elephants.
Naye mwenyekiti wa shirika la ndege la Kenya Michael Joseph amesema kuwa tikiti za ndege maalum zilizokuwa na maarifa kuhusu uhifadhi wa wanyamapori zitaanza kuuzwa kesho.
From the same site and after an elephant's generation period, a renewal of the 1989 declaration and the expression in 2016 is happening again. All the nations of the world must listen to what will be declared from here today.
Kenya ni mojawapo ya nchi 31 Afrika zilizotia sahihi mkataba wa muungano wa kutetea ndovu za Kiafrika. Nchi ya Uchina ilipiga marufuku ununuzi wa pembe nchini humo kufuatia tuhuma kuwa nchi hiyo ilikuwa na soko kuu la pembe. Christine Kamau, KUTV.